Mke wangu, nina neno nataka nikwambie, lakini wallahi naomba uwe na subira. Maanake unapata tabu kama unafanya biashara ya madawa ya kulevya. Maanake afadhali nchi hii uuze gongo, moyo hautalipuka unauza gongo, kuliko ukifikiria kuongeza mke. Unaweza ukajikuta hulali, moyo unadunda, pressure. Lakini iko sababu ingine Allah alivyoumba. Kama mwanamke mmoja ataolewa na wanaume zaidi ya mmoja au zaidi kwa wakati mmoja, na saba itakwendaje? Atakayekuwa baba wa watoto wake atakuwa nani? Na ukijua sisi hatuna maarifa makubwa ya kutosha ya uhakika ya kujua kinachozaliwa ni kitoto chako kweli, na sisi tuko peke yetu kwa wake zetu na bado tunabambikiwa. Uongo kweli? Uko peke yako kwa mkeo, kinazaliwa kitoto mpaka basi labda kiwe na features za ajabu ndio unaweza ukastuka. Unaona bwana? Nilisoma katuni moja kwenye magazeti, jogoo anampiga jogoo, si dume, akiwa wa kike anaitwaje? Sijui mtetea, anampiga mtetea, anamuuliza haka kayai keusi umekatoa wapi? Maana yote pale meupe, haka keusi umekatoa wapi? Unaona? Wewe si unashughulika? Si unashughulika? Mama anakuambia tu bana, mjamzito anazaliwa mtoto, unakubali. How far sure are you? Na siri hizi kina mama wanazo mpaka siku mkorofishane kupita kiasi ndo linamtoka. Kwanza huyo mtoto sio wa kwako, ana baba yake huyo. Nilikupachikia tu kwa sababu wewe ulikuwa na uwezo wa kulisha na kuvika. It's happen katika maisha. Labda kweli wewe uwe very technical, maana kuna mwingine kweli anafyatua copyright. Toto hata ukilikuta limechanganyika kule Nyamagana linakupa message tu, toto la fulani. Watu wako namna hiyo. No? Na saba itakwendaje? Utakuwa na hakika gani na mtoto? Na hivi ni vitu wakati wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vikiwashinda kutambua. Ukisoma Sira ibn Hisham, watu wanazini na mwanamke mmoja, mwanamke anatunga mimba, ndo wanakuja ma-expert, mtoto akizaliwa kuja kumpachika baba wa mtu mtoto. Tumeelewana vizuri? Lakini bado ma-expert wanabishana. Hii miguu bwana ni ya fulani, sawa sawa, lakini masikio je? Masikio expert wakati wa Mtume, mwisho expert afia umzigo tumpe fulani. Na wale wakisema fulani maana yake ni wa kwako kweli. Lakini wamebishana, mwingine masikio ya fulani, miguu mbona ya fulani? Jamani, nyinyi mnatizama masikio na miguu, lakini mnaonaje sura yake? Basi pale watatajwa wanaume hata saba wenye kucha, meno, nini, mtoto aeleweki, who is who? Tumeelewana vizuri eh? Who is who? Na hasa pengine wewe mwanaume mbegu zako ni recessive, sio dominant. Wako wanaume wanazaa watoto lakini wao mbegu zao ni recessive. Recessive maana yake ni mbegu high speed up. Mwanamke anakushinda kila watoto wakifyatua mama yao, hata ilikiwa dume sura mama yao, kifyatuka mama yao, hawa watoto mama yao mtupu. Sawa, hata lile dume litaota ndevu, sauti nene, lakini sura, mtembeo, mama yao. Allah anaumba hivyo. Pengine mbegu zako ni recessive, kuna zile ni dominated genes zina dominate, maanake zenyewe huna namna. Genes zile ni dominated, zinafyatua copyright baba, copyright baba.
Manake hata matoto ya kike yanatembea kama baba, make yanatisha hata wachumba. No? Copyright. Ungasha kwenda kuona mchumba, anakuja sasa kwenye korido, naambiwa ndio yule, linavyokuja tu moyo unapiga ti ti. Sasa hili si nitapiga uwiti waje wanisaidie, limenikaba. Dume unakufa kutoa umekabwa na mkeo. Nini bwana, muondoeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana, wallahi, ukitazama uumbaji wake utajua hakika ni ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisoma mambo ya recessive, mambo ya dominated, mambo ya genetics, heredity and the variation of the species. Ukiwasoma kina Gregor Mendel walivyozionyesha hizi theory za uumbaji wa Allah, vidude ambavyo hata darubini ya kawaida huwezi kuviona, labda uweke kwenye electronic microscope, na yenyewe sijui iwe inaweza kukuza vitu labda mara 100,000, ndio utaona kadude kanakotengeneza kiumbe aitwaye mwanadamu, akili yake, vipawa vyake, umbile lake, appearance yake, vyote vimefungwa kwenye ako kadude. Kadiri kanavyo develop ndivyo kanavyomtengeneza mtu kwa sura, kwa shepu, kwa sauti. Kanaitwa darubini. Kwanza liwe ni electronics, halafu likuze vitu mara 100,000, bado kale kadude ndipo utakaona kadogo. Hebu katoe sasa mara 100,000, rudisha, ni kadogo mno, kanaitwa genes, kapo kwenye mbegu za uzazi. Kale sasa kakishajipachika kwenye yai la mama, kanamtoa kiumbe kadiri Allah alivyofunga mle ndani. Allah amefunga kila kitu cha kiumbe huyu kimefungwa pale katika, naitwa sijui Kiswahili genes, genetics pale. Na ukiharibu hiyo umemuharibu mwanadamu. Mwanadamu tumboni utaona tope tope, mara kanakuwa kama kamjusi, mara kanini, kadiri anavyokuwa mpaka anazaliwa. Bado akizaliwa mwaka wa kwanza, wa pili, inatengenezwa shape. Sasa atakuwa mtoto wa nani? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia hivyo kwamba hakuwezi kukawepo umewenza, hakuwezi kukawepo. Sababu ya sijui ya tatu, ya nne, ya tatu, idadi ya wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanawake bado ni wengi kuliko wanaume. Sijui sisi wanaume tukishakuwa waume wenza, maana yake idadi ya wanawake watakaokuwa hawana wanaume itazidi kuwa kubwa zaidi, na ule uharibifu unaoletwa na wanawake kukosa wanaume rasmi, uharibifu katika jamii utakuwa mkubwa mkubwa zaidi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah asingejalia kanuni inayoweza kuleta uharibifu zaidi katika jamii badala ya kuinusuru jamii. Na sababu ya tano, labda ya mwisho kwa zile nilizonazo, tutizame nature. Ukitaka kumsoma mwanadamu, hebu soma tabiia, soma nature ya viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utagundua ni kweli jogoo wawili hawakai kwa mtetea mmoja, fahari wawili hawakai zizi moja, lakini majike mengi yanaweza yakakaa zizi moja. Wewe dume lile la ng'ombe linamfurusha kitoto cha ng'ombe bado kidogo kinanyonya, akijua tu ni kidume, anajua hiki kinakuja niingilia kwenye himaya yangu, kitafurushwa mpaka mwenye zizi atapeleka mazizi mengine au atauza. Tumeelewana? Kuepusha vita ni vita. Kale katoto kataandamwa zizi zima, labda karuke zizi kakimbie. Makezeli nataka kutawala, leo liko kwa huyu, kesho kwa yule. Nature, jogoo hivyo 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 hivyo. Siku moja nimesahau, sijui nilikuwa wapi, kwenye family na mtu family, tumekaa uwani family.
Sasa pakataka kukamatwa kuku achinjwe kitoweo cha usiku. Mama akatoka na mchele, anamwaga mchele. Kuku wote kweli wakakimbia pale, likaja jogoo na watetea wengi wakaja pale. Lakini baadaye tukagundua kuna jogoo mwingine hathubutu kusogea. Majike wote wako pale wanakula ule mchele. Kuna jogoo mwingine yuko pembeni, koko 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 koko. Ndo tukagundua mbona hasogei? Si tumeelewana? Mara akatoka jike mwingine alochelewa akampita jogoo akajiunga kwenye mlo. Jogoo yule wa pili hakwenda, akabakia pembeni koko koko, msemo wa sasa kaishia kudawa, koko koko, hakwenda. Pale wote tuliokuwepo tukasema tunajifunza nini hapa? Vimtetea viko 6 7. Cha pili, lile jogoo bwana halili, likidonoa linaita koko koko, akija mtetea linamwachia koko koko. Sala, kumbe atakwa jogoo kuhonga kupo, koko koko koko, halili linamtupia. Akija, mbona yule hamtupii haji? Yule dume mwenzake. Fahali wawili hawakai zizi moja. Nikamwambia hebu mnaotaka kukamata kuku, hebu akhirisheni hapa, kuna somo tunajifunza. Tukabakia kutazama, lakini gharama ilikuwa kubwa, maana ilikuwa saa zote kumwaga mchele ili somo liendelee, ukipungua unamwaga tena. Unaona? Mwisho yule jogoo yule akajikakamua zile punje zilizosogea pembeni pembeni, akaona hizi za pembeni zangu, basi alidonoa hizi, alitokewa huko. Alafu jamaa likarudi likazianzia zile zile za pembeni, asisogea. Nature. Hawa nao wana Qur'ani, hawa nao wana elimu. Nature. Sasa unaposema umewenza, unataka dunia isiende, Sheikh. Unataka dunia isiende. Maanake Allah katupa wane, bado pamoja na wane akaweka sheria. Sawa sawa, eh? Usimkaribishe mtu bwana bila idhini ya mme wako, make pamoja na kukupa bado Allah alijua kiumbe alichokiumba, kwamba bwana usimkaribishe mtu usiyemjua mwanamume, zungumza naye nyuma ya pazia. Kama mzee hayupo yule bwana na atoke asikae, manake atakukuta ya ndiyo shemeji. Ehe, huyu bwana ndio hajarudi kazini. Shemeji nawe naye mambo yako keke, ndio anawakuteni kasheshe kasheshe, hawakai zizi moja bwana. Ukimkuta wa hivyo na hakasiriki, ndo wale Mtume aliita kina nani? Duyuth. Leo wamejaa duyuth. Mke anashushwa na gari, hujapigana. Make hapo ni sunna kupigana, sunna kabisa. Duyuth hawakai zizi moja. It's nature, nature, nature. Mwanamke anaweza hivyo. Ndio maana leo unakuta fumanizi zote za wanawake hazina kasheshe. Mwanamke amfumanie mme wake, hata kama amfumanie live, kuna kasheshe? Hakuna. Sana atalia, abebe nguo aende wapi? Kwao. Mlango hauvunjwi, sijui nini haivunjwi, sawa sawa. Fumanizi la dume je? Na roho za watu hutoka, shehe. Roho za watu hutoka. Dume linafumaniwa na mke bwana, wala alishtuki. Sasa ndio nini? Wewe nani alikuwa kwanza umetoka nyumbani kwangu bila ruhusa we? Ha? Umevunja amri, umetoka bila ruhusa. Mwanamke akija jua anashikwa tu kwa mkono. Hebu vaa uende bwana. Imeshakuwa vaa, mwanamke atavaa hawara yake polepole. Huyu kashikwa tu anahangaika na mkono. Hata kama niachie, niachie. Ah, mama niachie. Mwanamke atakwenda zake. Mimi siendi. Sawa uendi kwangu, lakini si mwanamke katoka. Watu watajaajaa tu kwa sababu kuna kelele, lakini na kesi wala si kubwa. Kesi wala si kubwa.
Baba mkwe tu atafoka, tabia gani leo kuna magonjwa ele sio ongeza ele lele, unamfanyaje mwenzako? Basi mama tumemsema sana, kasikia. Mwende mkaishi. Mwende mkaishi. Na we mwanangu, hasira mbaya, pengine ndo alikupiga labda na mwiko lile ukachanika. Sasa ungemchana uso, hawa watoto ongelea na nani? Wanakugeukia na we mwenyewe mwanamke unafunga na safari. Lakini fumanizi la dume ni kifo, shehe, watu wanaua. Sawa sawa? Kuonyesha hawa kwa maumbile aliyoumbiwa Allah, nature. Hawa wanamiliki wanawake, se nature. Unaona mama, se nature. Ndio maana mtu anaweza akakupa gari lake ukaendesha, hata ukalibamiza kidogo, atakasirika, atapeleka kwa fundi kunyosha, hakupi mke wake bwana. Tumeelewana vizuri eh? Se nature. Sasa haya yote ukiyafikiria ni sababu kubwa kabisa za kufahamu kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuruhusu umewenza, lakini ameruhusu ukewenza. Lakini ukweli ni kwamba ukewenza bado haujafaulu. Ukewenza kwa sehemu kubwa katika jamii yetu sisi Waislamu ni tatizo kubwa sana. Ukewenza umekuwa na mifano mingi isiyopendeza ya mauaji, ya ushirikina, ya kupigana, ya kukosa furaha ndani ya nyumba, sawa sawa eh? Ya mateso kwa watoto, ya dhiki ya maisha. Ukewenza haujafaulu. Unaweza kuwa ulifaulu kwa wazee wetu wa zamani, lakini sisi kwa watu mambo leo, ukewenza bado ni mtihani. Kuwa na mke zaidi ya mmoja bado ni mtihani mkubwa sana. Mara nyingi malengo ya kuwa na mke zaidi ya mmoja huwa hayafikiwi, na matokeo yake huwa ni maisha ya kasheshe. Kwa nini? Kwa nini ukewenza umeshindwa? Umekuwa hauna mfano mzuri katika jamii. Tunakosea wapi? Allah ametupa ruksa ya kuoa mke zaidi ya mmoja, na tunaooa mke zaidi ya mmoja, maisha badala ya kufikia lengo hayafikii lengo. Badala ya kuwa maisha ya furaha na amani, yanakuwa maisha ya kasheshe, ya kuvutana. Tunakosea wapi kiasi ukewenza haufaulu? Kuna makosa yanafanyika, kuna mambo tunayafanya kinyume na maamrisho yalivyo, yanafanya hii taasisi kuwa ngumu sana, isifikie malengo yake. Na lakini baya zaidi, iwe haina mfano mzuri, kwamba leo unapofikiria kuongeza mke ni masikitiko. Anayekuja kama mke wa pili, ingawa yeye atafurahia, ndugu zake watamsikitikia, unakwenda jehena. Aliyoko wa kwanza atasikitika. Yaani ni kama huzuni, ni kama kilio. Tumeelewana eh? Ni tension mpaka kwa watoto kuna feelings. Unaona? Yaani ukewenza ni kama vile mauti, msiba, umma umefikishwa hapa. Ndio. Mwanamke atakusimamia kama unamleta huyo, atataja tu neno lolote baya, nipe talaka yangu. Pepe. Na ukikaleta nitakakomesha. Na pengine wala hujaoa, anaanza kukomeshana mtaani huko kwa hujaoa. Bwana, mbona shemeji tena sokoni ilikuwa kasheshe, mpate mpatae. Vipi bwana? Kwa nini Waislamu wamefika hapa? Kuna nini? Kuna nini? Kina mama ndo usiwaambie habari ya ukewenza, usitaje hata kwa kutania.
Bwana mmoja alikuwa na wake zake akiwashukuru kwa chakula kizuri, sema alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alna minal muslimin. Mwenyezi Mungu akujalieni mke wangu kwa kupika chakula kizuri, amin. Akupe afya, amin. Akusamehe madhambi yako ya duniani na akhera, amin. Akukuzie watoto wake wawe na afya, amin. Na mumeo ampe riziki ya kutosha, aongeze mke mwingine. Ndio imekuwa hivyo. Maana kufika hapo amin imekataa. Ndio imekuwa hivyo. Kama umemaliza dua, si ungesema tukashukuru? Yaani hii sasa ulioleta sio dua. Sio dua. Kwa nini kina mama wafike hivyo? Environment, mazingira gani yametufikisha hapa? Ndio. Mama mmoja amesilimu, anamwambia mme wake na wewe silimu. Mume anasema mimi niko tayari kusilimu, lakini ujue Waislamu kama mimi nikishasilimu ruksa kuongeza mke. Sasa tukubaliane, mimi nasilimu halafu naongeza mke mwingine. Anasema baba fulani hutaniwi? Maki siku zote, lakini kufika hapo ikageuka kuwa utani. Baki hivyo hivyo bwana. Maana hayuko tayari yule mume asilimu awe Muislamu kama kuna kuongezewa mke, pamoja na mwanamke kumpressurize asilimu. Nitasilimu lakini mimi nitakuwa Muislamu, itabidi niongeze mke. Sasa basi usisilimu bwana. Kama hivyo tena hapana. Basi sasa mume akajua ala, sasa akaanza yeye kila akiamka, mimi nataka kusilimu. Kusilimu silimu, lakini ile habari ulioniambia hapana, mimi kusilimu. La, bakia hivyo hivyo. Naona it's a serious issue to the woman. Serious issue to the woman. Lakini sio kwa wanaume, wanawake tu, hata wanaume, hata wanaume. Roho inatakatia, inatakatia. Lakini kufika kwenye maamuzi na utekelezaji, shughuli iko hapo. Naam bwana, napenda. Fanya sasa. Sasa niombee dua. Haya mengine hayana dua ndefu sana. Ndefu sana. Asilimia kubwa akifikia kufikiri hivyo, anayetawala kwenye kichwa chake ni mke wake, watoto wake. Mama fulani atajisikiaje, atasemaje, atanionaje kwao? Hivi ninachotaka kusema, Allah ameamrisha, hii ni khairati, ni jambo la kheri, sawa eh? Kwa nini linatazamwa kama ni ishu ya kufa mtu? Tumeelewana vizuri eh? Ni ishu ya kufa mtu. Kina mama wanatazama hivyo, kina baba wanatazama hivyo. Na kweli ukikosea kuihendo ni ishu ya kufa mtu. Ukikosea ni timing bomb. Ukikosea fuse ikafunguka ni kifo, ni mtu anakufa. Lakini kwa nini ifike kwa Muislamu? Nachosema kwa Muislamu, wa makana limuminin wala mu'minati idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allahu wa rasulihi faqad dhalla dhalalan mubin. Falaula wa rabbika la yu'minuna hata yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu haraja min anfusihim wa yusallimu taslima. Kwa Muislamu ishu iko pale, fursa zote, hakaiki zote zimetimia, bado anaona swala hili kama ni kufuru, ni uuaji, ni mateso. Everything is there. Tatizo nini? What is the problem? Maana yake afadhali nchi hii uuze gongo, moyo hautalipuka unauza gongo, kuliko ukifikiria kuongeza mke. Unaweza ukajikuta hulali, moyo unadunda, pressure. Maanake kule kuitoboa ile siri ile, mke wangu, na neno nataka nikwambie, Lakini wallahi naomba uwe na subira. Maanake unapata tabu kama unafanya biashara ya madawa ya kulevya. Yaani unakusanya nguvu ambazo usingezikusanya kama unabomoa mawe ya Nyasaka. Unakusanya nguvu, unatafuta siku nne, unatafuta ujasiri wa kumwambia mkeo, unatafuta ujasiri siku nne. Ni ishu nzito. Unatafuta ujasiri wa kumwambia mke wako naongeza mke. Si? Inafika mahali unanuia kumwambia, maana umeshakusanya siku nne, leo sasa hatima yake unatoka utokako, unasema namwambia leo liwe na liwe. Maana na we mwenyewe namna ambavyo hujiamini unaweka mpaka defense, liwe na liwe namwambia. Maana ni issue very complicated. Unafika sasa, huyu hapo za hamjambo, ngoja atange chakula tule kwanza. Tukisha kula namwambia chakula kinatengwa, mnakula mnamaliza. Unaona? Sasa ingine nakwambia mwambie sasa. Mwingine asema bado, ngoja nioge. Ngoja nioge. Unaoga, unamaliza, mko sitting room, mwambie sasa. Sasa itakuwa mapema, lakini nitamwambia mpaka tuingie ndani. Mnaingia ndani, no? Linakwama. Unagundua stamina uliokusanya siku nne haijafika, inabidi ukusanye tena, haijafika. Na yeye anakugundua, mbona una mawazo baba fulani, vipi? Hamna. Kumbe pale ndo ilikuwa sasa pa kumwambia. Lakini je, kwa nini? Sio, mnaelewa? Kwa nini? Kimbilieni kheri, ni kheri. Kwa nini ujasiri mkubwa? Wazungu wanasema to break the ice it needs some effort. Effort. Asubuhi unaamka bwana, umefeli. Umefeli. Halafu unaona ule ujasiri wa kukaa naye polepole kumweleza ni mgumu sana. Sasa unatumia ile inferiority complex as your defensive mechanism. Mboga iwe haina chumvi. Chumvi sinunui. Mbona hamna chumvi? Sinunui chumvi humu. Takuolea mke wa pili wewe. Wewe mchezee tu. Atakuja mwenzako sasa hivi hapa. Ah, mlete babu, kwani ananitisha na ukija kwani wewe na yeye anakupa meseji zake, anaongeza mtihani. Kweli eh? Naweza nikaoa akatimka. Ndio. Ndio. Kwa nini hii taasisi ifike hapo ilipofika? Iwe na complication hizo tunazoziona complication. Kwa nini iwe hivyo? Inshallah nakusudia hiki kipande tutakaa muda mrefu. Tutakaa muda mrefu kutazama mazingira yanayojengwa mpaka taasisi ya Ukewenza iwe inatisha na maisha ya wake zaidi ya mmoja yawe ya hatari hatari, hayana muafaka, hayana udugu, hayana mapenzi, roho juu juu. Tumeelewana? Tutazungumza na wapi sisi kama Waislamu tunashindwa, wote wanaume na wanawake, wapi sisi tunashindwa. Inshallah tutaanza hii Jumatatu biidhnillah. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam.